Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai na kwa zawadi ya wokovu. Ninamshukuru Mungu sana kwa wakati huu. Ninamshukuru Mungu. Mungu ni mwema, hakuna kama yeye. So siku ya leo ningependa kukukumbusha ya kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hivyo vingine vingine vyote atakuongezea. So usifocus sana na vile vitu ambavyo hauna. Focus na kile ambacho uko nacho. Kile ambacho uko nacho ni wokovu. Kama hujampokea Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo, kwa sababu hiyo tu ndio kitu ya maana kwa hii dunia. Ukiwa nacho, ukiwa umempokea Kristo, hiyo ndio the most important thing. Hizi vitu zingine zote zinapita, zitaisha. Utakuwa nazo, kuna siku hautakuwa nazo. Lakini ukimpokea Kristo ni guarantee utapata uzima wa milele. So usifocus sana na vitu ambavyo havina value. Focus na kile kitu ambacho kiko na value, na huo ni wokovu wako. So ng'ang'ana sana. Najua shetani atainua attacks, atainua kila njia yote ya, yani akutoe katika focus, akutoe kwa kumtukuza Mungu, akutoe kwa kumwabudu Mungu, akutoe kwa kufurahia wokovu na kutembea katika njia za Mungu. Yani ndo ukuwe mtu ambaye unashinda ukilalamika. Unaona, the more unalalamika unarudi nyuma. The more unaanza kufocus sana na zile mashida unapitia, unapungua. Unaona, hicho ndio kitu moja hatujui. Like kiroho unarudi nyuma. Yani kwa sababu hiyo unakuwa umemfungulia shetani mlango. So anapata nafasi ya kurudi. So mi kile ambacho ningetaka tu kuku encourage ni ng'ang'ana. Najua hii safari si rahisi. Mimi ninajua chenye ninakwambia sio rahisi, ni ngumu, lakini kile kitu ambacho nimekuja kurealize ni ukiwa umeokoka, yani ukiwa na hiyo zawadi, mimi huita zawadi kwa sababu ni zawadi, ni kitu ambacho si kila mtu ako nacho. Unajua si kila mtu ambaye ameokoka, amekubali wokovu. Sasa kama umekubali wokovu, uko na wokovu. So hicho ni kama zawadi, so uivalue. So shetani atang'ang'ana sana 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 akufanye usione ile value ya wokovu wako. Na ndio maana utajikuta unasikia tu kukata tamaa, unasikia tu kuacha kila kitu, sijui ni. Usikubali. Hiyo ni attacks za shetani na ni uongo wake. Anataka utupe ile zawadi ambayo umepewa, usitupe. Haijalishi unapitia moto wa aina gani, haijalishi unapitia majaribu ya aina gani, simama. Mimi kile kitu ambacho ninajua ni Mungu ni mwaminifu. Mungu si mwanadamu, ni mwaminifu, na Mungu anajua yote ambayo unayapitia. Sasa wewe tu simama, umtumainie Mungu, ushikilie wokovu wako, usiachilie, kwa sababu wokovu ndo kitu permanent yani ukimpata Kristo umepata vyote. Yani ni guarantee. Ukitembea katika njia ambazo zinampendeza Mungu na upatikane mwenye haki mpaka mwisho. Yani wale ambao watavumilia mpaka mwisho ndio watakaookolewa. Uvumilie mpaka mwisho, utaokolewa, utapata uzima wa milele. So shikilia, usikate tamaa kwa sababu ati kwa maisha unateseka, hujapata hii, sijui hujapata nini, so unakata tamaa, unaachana. Usikate tamaa, jipe moyo, endelea kaza, endelea kaza mwendo. Yani utapitia tu mambo mengi. Yani ni tu ni shetani hawezi kubali uende smoothly, haiwezekani. Lazima tu atakuletea visukusuku. Yani utakuwa tu unang'ang'ana tu, lazima utang'ang'ana. Unajua kitu kizuri lazima utaking'ang'ania. Hakunanga kitu kizuri kinakujanga rahisi. So wokovu ni kitu ya maana sana. Ni tikiti ya kukupeleka mbinguni. So shetani hataki uende mbinguni, anataka aende na wewe kuzimu kwenye aliandaliwa yeye. So usikubali. Wewe ng'ang'ana. Ng'ang'ana na Mungu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu atakujaza nguvu, atakutia nguvu. Usikate tamaa, usidhani ati kwa sababu jana ulikuwa chini sasa inawezekana. Unaona, unaweza kuwa umepitia uchungu usiku, lakini asubuhi kicheko kinakuja, utafurahi. Wewe mtegemee Mungu, mlilie Mungu, acha Mungu akusaidie. Yeye tu pekee ndiye anaweza kukusaidia kwa hii safari. Hatuwezi peke yetu, hakuna mtu anaweza kutusaidia isipokuwa Mungu. Roho Mtakatifu ambaye atatujaza na nguvu mpya. Tunapopungukiwa anatujaza tena. Hivyo hivyo, so usikate tamaa. We value salvation yako, ishikilie vizuri. Hiyo ni zawadi ambayo Mungu amekupatia. Ni upendeleo kwa Mungu by the way. So ng'ang'ana sana na wokovu wako, shetani asiibe. Amina. Barikiwa sana. Amen.